Mtazamaji wangu, watahiniwa 965,500 wameanza mtihani wao wa kitaifa wa KCSE, Wizara ya Elimu ikionya dhidi ya udanganyifu wakati wa zoezi hilo. Wakizungumza huko Mombasa, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia, serikali pia imejizatiti ili kuhakikisha uhamisho wa wanafunzi kutoka gredi ya 4 hadi ya 9 mwaka ujao. Kevin Mutai hapa ana maelezo zaidi kutoka Mombasa. Kevin Mutai, ikiwa unanipata, uwanja ni wako jamani.
Ni vituo 10,755 vitakavyotumika na zaidi ya watahiniwa 965,000 kote nchini kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE. Wizara ya Elimu inasema imeweka mikakati ikiwemo kuwaajiri wasimamizi wa vituo hivyo ili kuhakikisha kwamba zoezi hilo limeanza na hata kukamilika bila dosari.
These center managers will be supported by 10,000 supervisors, 53,275 invigilators over the next 3 weeks of this examination.
Kuhusu udanganyifu wa mitihani, serikali inasema maafisa wa polisi watasaidiana na Wizara ya Elimu ili kuwaandama wenye njama ya kufanya uhalifu huo.
As a commission, we always feel distraught when we receive reports that some of our professionally trained teachers have been found aiding or cheating in national examinations. Let us desist from participating in any form of examination malpractice.
This year, I want you to give these good friends of ours, your colleagues who are in the field, very easy time that they will just be passing around to ensure that you are safe, not worried that you might do anything with the examinations.
Chini ya mtaala wa CBC, Wizara ya Elimu inasema imeanza shughuli ya kuajiri walimu wa mafunzo 2,000 watakaosaidia kufanikisha uhamisho wa wanafunzi wa gredi ya 8 watakaojiunga na gredi ya 9 mwaka ujao ndani ya sekondari junior. Pia Wizara ya Elimu imetangaza kwamba ujenzi wa madarasa 18,000 za gredi ya 9 utakuwa umekamilika kabla ya shule kufunguliwa.
We have already distributed the necessary textbooks to our schools for grade 9. These were distributed 2 weeks ago. Nancy has already told us we've done the retooling. We have a class that we have a group of teachers that we are retooling in this holiday. So as in December, we have another group of teachers that we shall be retooling for purposes of preparing ourselves for grade 9 next year.
TSC pia inasema imo kwenye harakati ya kuajiri walimu 46,000 wenye kandarasi za kudumu ambao watakuwa mstari wa mbele katika mipango ya kutekeleza uhamisho wa gredi ya 10 mwaka 2026, huku wizara ikiandaa shughuli ya kutafuta maoni ya umma kuhusu mpango huo.
We have also been funded with another 1 billion shillings to retool teachers in preparation of grade 9, so grade 10, so that as they join you, they are retooled and they are in a position now to take up the CBC as is envisaged.
We want to work together so that by the time we have grade 10 in our schools in 2026, then we are prepared for them. We have already draft guidelines for management of senior school and draft guidelines on placement to senior school.
Mtihani wa KCSE unatarajiwa kukamilika baada ya wiki 3 na kisha walimu 32,480 kuanza shughuli ya kusahihisha mtihani huo. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.